Hongera sana mjumbe, hongera mjumbe wa mkutano mkuu wa UWT. Hongera sana wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, na hongera sana wewe mpambe wa mjumbe ambaye uliahidi kwamba utawapigia kura, lakini mwisho wa siku umeishia kuwapiga nje kabisa ya ulingo. Wajumbe ni watu muhimu sana ndani ya chama na ndani ya vyama vyote, lakini wajumbe kwa mujibu sasa wa Bwana Richard Kasesela kwamba wajumbe nyewe si watu wazuri sana. Mjumbe unamwaminisha mtu kwamba wewe mimi nitakupa kura, wewe mimi nitakupa kura, mwisho wa siku mjumbe unamwachia manyoya yule ambaye ulikuwa unamwaminisha. Alikuwa anazungumza Bwana Ally Hapi kwamba yeye wakati anagombea kipindi hicho kwamba hata mpambe wake kwamba katika kituo husika hakuweza kumpigia kura, na anampa taarifa, bwana tumeanguka bwana, umepata zero. Akamuuliza, bwana, hata kwako kunipigia? Anasema niliona nikipiga kwangu itakuwa kazi bure tu, sababu upepo ulibadilika ghafla. Habari za asubuhi mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni mjadala magazetini, na mimi naitwa Francis Godwin, nipo na Emmanuel Kiamba ambao tutaweza kuletea kipindi hiki cha mjadala magazetini, na magazeti ambayo tutakwenda kukusomea kwa siku ya leo. Siku ya leo ni Ijumaa 24 2000, Ijumaa 24 Julai 24 2020. Leo tupo chini kabisa udhamini siku ya Ijumaa, tunawezeshwa na Iringa Sunset Hotel. Iringa Sunset Hotel ni hoteli bora sasa iliyopo katikati ya mji wa Iringa, lakini hao ndio ambao wanatuwezesha. Habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti ya leo kupitia magazeti ambayo yamekwisha wekwa katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz ni pamoja na gazeti la Mwananchi ambalo ndio linatufungulia mlango kwa siku ya leo, ambapo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi anasema waliopata sifuri CCM wafunguka, walalamika ufinyu wa muda, kidai mazingira ya rushwa pia amehusika. Lakini Profesa Lipumba achukua fomu ya kuwania tena urais. Na habari nyingine ni inayosema waliohama kafu waongoza kula za maoni ubunge ACT Wazalendo. Waliohama kafu waongoza kura za maoni uko ACT Wazalendo. Lakini pia neki yafungua pazia uchaguzi mkuu, yatangaza mchakato. Neki yafunguka uchaguzi mkuu yatangaza mchakato. Hii ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wake gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema TAKUKURU sasa yaanza kujing'ata na neki kuanza kutoa fomu za urais Agasti 5 hadi 25 mwaka huu. Na habari nyingine ni inasema EWURA yatangaza vita dhidi ya walanguzi wa mafuta. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru kweli daima ni ambayo inasema uchaguzi utakuwa wa kihistoria, asema IGP. Hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Kwa upande wake gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele hii inasema siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani. Siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani. Wapo wabunge kadha wa kadha ambao wamebwaga manyanga ama wamebwagwa. Yupo bwana Mendrad Kigola kule Mufindi. Wapo wengi tu, lakini yupo mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa ambaye amebwagwa hapo jana, Zainab Mwamwindi, na kuamini kula ambazo wamezipata, kwa bwana turudie. Lakini wakala wake anamwambia bwana ndio hizo, anasema turudie kuhesabu, lakini ndio hivyo tena kabisa. Lakini pia mtifuano ubunge CCM wawania viti maalum, na jengo la ofisi ya TAKUKURU la tumbua watumishi 9. Jengo la ofisi ya TAKUKURU la tumbua maofisa 9. Na unakumbuka hapo juzi Mheshimiwa Rais kwamba aliweza kupongeza, aliuma na kupulizia kuhusiana na ubora, sifa nyingi tu za utendaji wa TAKUKURU, lakini pia kukosoa. Lakini leo hapo jana kwamba Baadhi ya vigogo 9 wametumbuliwa. TAKUKURU yajipanga kunasa watoa rushwa Kilimanjaro. Na habari nyingine ni inasema Profesa Lipumba ajitosa tena kugombea urais. Na habari nyingine katika gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku, ni inasema NEC yapuliza kipenga cha uraisi na ubunge. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kwa upande wake gazeti la Tanzania Fikra Kinifu, habari kubwa ni inasema NEC yapuliza kipenga rasmi uchaguzi mkuu. Na habari nyingine ni ambayo inasema ziara ya Magufuli ya ng'ata 9 TAKUKURU. Hili ni gazeti la Mtanzania, habari ambazo zimepewa kipaumbele. Kwa upande wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kwa siku ya leo ni hii ambayo inasema moto wa JPM wa waponza vigogo 9 TAKUKURU, wasimamishwa kupisha uchunguzi, tume huru yaundwa kubaini madudu ya gharama za ujenzi. Tume huru yaundwa kuchunguza madudu ya gharama za ujenzi. Hii ni gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine ni inayosema Chadema yajifungia kujadili wanachama waliotia nia uraisi. Chadema yajifungia kujadili wanachama waliotia nia uraisi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni ile inayosema mchuano viti maalum bunge CCM washika kasi. Katika mikoa baadhi washamaliza kazi, ishaisha. Rose Tweve ole! Mama Kabati oye! Ritta Kabati wamelia sana hapo jana wajumbe, na walikuwa wanalia kwamba hawaamini alichotendewa mbunge mwenzao. Walikuwa watatu, mmoja wamekula kichwa, kula kichwa. Yaani alikuwa mbunge piga kichwa ule, naingia mwingine tu. Hongera pia kwa Konasi Nyausi ambaye amechukua nafasi ya mtu mzima Mama Zainab Mwamwindi. Lakini habari nyingine inasema NEC yafungua pazia la urais, ubunge na udiwani. Hii ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa upande wake gazeti la Hoja, habari kubwa katika gazeti hili inasema lafu za maoni CCM, Magufuli asubiri vikao vya uamuzi, maamuzi mazito kutikisa watoa rushwa, baadhi ya viongozi wahusishwa michezo michafu. Ha? Narudia tena, na hii nafikiri anakwambia ukiona mwenzako ananyolewa, wewe weka maji, anza kuweka maji nywele, kwamba rafu za maoni CCM, Magufuli asubiri vikao vya uamuzi, kwa maana ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Mkishindwa nyie, basi mzee baba atafanya kwenye kikao cha juu, atafanya maamuzi yake. Sasa isije katika maamuzi hayo na nyie huku ngazi ambazo mmehusika labda wilaya na mkoa, na mkaona kwamba safi tu uchaguzi kufanyika saa 8 za usiku safi tu, magari ya baadhi ya viongozi kutumika kubeba wajumbe safi tu, basi mzee baba atatoa maamuzi. Kilolo oye, uchaguzi saa 8 za usiku. Lakini habari nyingine ni inasema Chadema ya afiki maelekezo, na habari nyingine inasema Maalim Seif hana sifa, ni mfitini. Hamadi Rashidi aendelea kuchambua. Hii ni gazeti la Hoja. Kwa upande wa gazeti la Jiji, habari kubwa katika gazeti hili inasema agizo la JPM lalipua vigogo 9 TAKUKURU. Ni matokeo ya ujenzi wa nyumba za bilioni 1. Bosi wa TAKUKURU aunda tume, yapewa siku 7. Ikibainika kuwa wizi, hatua kali kuchukuliwa. Sasa vigogo 9 TAKUKURU, ikibainika kama wizi, hatua kali kuchukuliwa. Habari nyingine katika gazeti hili la Jiji ni inayosema Lipumba kugombea urais 2020, asema. Tafuta gazeti hili la Jiji. Lakini Lijua Kali asema nilikibeba Chadema miaka 5. Nilikibeba Chadema miaka 5, asema Lijua Kali hili. Lakini ndio hivyo tena, naye kaanguka kwenye kura za maoni. Fomu za urais Ubunge udiwani sasa rasmi NEC. Nafikiri na mimi sasa zamu ya kwenda huko. Lakini habari nyingine katika gazeti la Fahari Yetu ni inasema majengo mapya TAKUKURU yang'oa vigogo 9. Ni habari ambayo imekwisha pitiwa katika magazeti kadha wa kadha. Lakini pia NEC fomu za urais rasmi Agasti 5. Na serikali yatoa msaada wa kodi kwa mradi wa umeme Geita Nyakanazi. Na vijana Tabora watakiwa kuchapa kazi. Hili ni gazeti la Fahari Yetu. Wakati gazeti ya Tanzanite, habari kubwa ambayo imeandikwa siku moja baada ya hotuba ya JPM, TAKUKURU yaonesha makali. Lakini pia NEC yatangaza ratiba ya uchukuaji fomu za uraisi, ubunge na udiwani. Uraisi, ubunge na udiwani. Huku hatua ya kwanza tumekwisha maliza, washindi wamekwisha patikana, lakini hatua ya pili sasa tunakwenda NEC. Kama huku mlikutana na wajumbe na huku mnaenda kukutana na wajumbe. Hawa wajumbe wanafanya yao tena. Wajumbe mwaka wa kwenu wajumbe. Wajumbe salamu nyingi. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari, tume ya uchaguzi ya wataka wenye sifa ya kugombea. Maagizo ya JPM ya nyumba za TAKUKURU, watumishi 9 wasimamishwa kazi. Ni habari ambayo imekuwa ikijirudia katika magazeti karibu yote. Lakini pia Profesa Kabudi, Tanzania imejipanga kukabiliana na uhalifu wa kimataifa. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Wakati gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti hili ni inayosema ZEC kuanza kugawa vitambulisho hapo kesho. Haya, kumekucha Zanzibar kwa wale ambao wana vitambulisho basi waweze kwenda kupata. Lakini pia habari nyingine inasema waziri alipongeza WHO. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili, na NEC yakaribisha wagombea kuchukua fomu. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Na nikiachana na habari hizo, habari za michezo katika magazeti ya leo ni pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambaye anaandika Morrison Yanga watinga polisi. Pacha wa Yondan aingia mitaani. Lakini habari nyingine inasema Kagere tulieni, tulieni mzuka unakuja. Kagere anaambia mashabiki tulieni, mzuka unakuja. Lakini habari nyingine ni hii ambayo inasema Msimbazi waitia pressure Namungo. Na habari nyingine inasema Steve Mwijaku wafichua kutoswa kula CCM. Steve alikuwa anagombea jimbo la Iringa mjini huku kwamba akitaka kuweza kumkabili mchungaji Peter Msigwa kama chama kingempa ridhaa, lakini wajumbe walichomfanya, wajumbe Steve, wajumbe walimwaminisha kabisa kwamba wewe Steve unatoboa, lakini walichomfanyia kula sita. Usicheze na wajumbe. Wajumbe ndio kila kitu, ndio na maamuzi. Wewe utachekesha sana, utaongea sana, lakini mwisho wa siku na mjumbe atacheka tu, mwisho wa siku maamuzi yanayo yeye kwenye sanduku la kura. Hao ndio wajumbe. Wajumbe sio watu. Wajumbe ni baraa kweli kweli. Lakini habari nyingine katika gazeti la Bingwa ni hii inasema Yanga kuja na jambo, viongozi wawekwa kitimoto, wapewa dawa ya Morrison, na sauti ya Mwakalebela ya zua gumzo Jangwani. Sauti gani hiyo? Tafuta gazeti la Bingwa. Habari nyingine katika gazeti hili inasema habari njema Simba, jeuri yamtokea puani Morrison, Msuva apata timu Ufaransa. Hili gazeti la Bingwa na ndio ambalo nakwenda kuhitimishia magazeti yetu kwa siku ya leo. Nikushukuru sana mtazamaji, magazeti haya yote unakwenda kuyapata katika mtandao. Huna sababu ya kuweza kununua, huna sababu ya kuweza kuwahi katika meza za magazeti asubuhi. Wewe ukienda kwamba basi kununua magazeti haya ili uweze kusoma kwa undani zaidi, lakini tayari kwenye mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz magazeti haya yote yapo. Lakini unaweza ukapakua application ya Matukio Daima kwa kuingia Matukio Daima TV, ukapakua application hiyo ikawepo katika simu yako kama hivi, ukawa unasoma tu hapa. Ama Basi jiunge na channel ya YouTube kwa kujiunga na Matukio Daima, ambapo usisahau kusubscribe channel hiyo ya Matukio Daima ili kuweza kujiunga nasi. Matukio Daima, habari wakati wote. Mtazamaji, baada ya hapo muda wa chai huu kwanza asubuhi. Mtazamaji, baada ya hapo tunakwenda katika upande wa pili, upande wa mjadala, ambapo tutakwenda kuweza kuongea na Halima Yahaya Mpinga ama Davina. Huyu ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania. Tunakwenda kuongea na Halima Yahaya Mpinga ama alimaarufu kama Davina. Huyu ni msanii maarufu sana wa filamu hapa nchini ambaye ameweza kuwatoa kimasomaso wasanii kwa kushinda kwa kishindo hapo jana kura za maoni. Davina,
Be,
habari za wakati huu?
salama, habari za huko?
Salama kabisa Davina, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Wajumbe hawajakufanya vibaya Davina.
Nawashukuru kwa kweli, nawashukuru. Naona wameona kazi zangu.
Davina, kwamba wewe kweli umetokea kupendwa, wajumbe wameweza kukubali kwa kishindo.
Nawashukuru sana sana.
Davina, labda hapa Matukio Daima tuweze kukupa nafasi ya kuweza kuongea na wajumbe, hawa wajumbe ambao wameweza kukuchagua, lakini pia tunafahamu bado una safari ndefu ya kuweza kwenda katika ulingo wa taifa baada ya kutoka mkoa kwa kundi lako la NGO ambao umepata kuweza kushinda, bado una safari.
Ndio.
Karibu uweze kujitambulisha na Watanzania waweze kujua tunaongea na nani, na mwisho wa siku kwamba hata neno la shukrani kwa hawa ambao wameweza, wajumbe ambao wameweza kukuonea huruma na kuona wewe unafaa.
Asante. Mi naitwa Halima Yahaya Mpinge, najulikana kama Davina, ni msanii wa filamu na nashukuru Mungu leo nimebahatika kupita katika kinyang'anyiro cha kumtafuta mbunge kupitia NGO viti maalum mkoa wa Iringa. Na kweli nawashukuru wajumbe kwa sababu tulikuwa wengi, lakini wameniona na nadhani wanafuatilia kazi zangu kwa sababu NGO ni taasisi ambayo inafanya kazi. Unasikia?
Ndio.
Hello?
Nakupata Davina.
Ya, nasema utakuwa umeona kazi zangu na ndio maana wakanichagua. Kwa hiyo naomba waendelee kunipigia kura na huko nakoenda, kwa sababu bado sijaishia hapa. Ya, natakiwa tena kwenda huko juu zaidi. Kwa hiyo naomba waendelee kuniamini kama wanavyoniamini sasa hivi, na pia naomba Watanzania waendelee kuniombea ili niweze kufanikiwa kushinda kabisa.
Davina, kwamba wewe unasema kwamba ni mwakilishi wa NGO. Ni NGO ipi ambayo unawakilisha?
Mimi nafanya kazi za kijamii sana na NGO yangu ambayo nafanya kazi na wanawake wajane. Nadhani kama utakuwa unanifuatilia sana na kuwa na posti sana, nafanya kazi za kijamii sasa kwa watoto wasiojiweza na wajane na wanawake wanaoishi kwenye mazingira magumu. Yeah.
Na Davina, kwamba unafikiri kwa nini labda hawa wajumbe wameweza kukupa matumaini makubwa sana na kuweza kuamini wewe kuliko?
Nadhani kama nimeongea mwanzoni kwamba ni kutokana na kazi zangu na jinsi mwenyewe ninavyofanya kazi za kijamii sana. Yaani nafanya kazi za kijamii, ni msanii ambaye natumikia sanaa yangu, lakini pia nafanya kazi nyingi sana za kijamii. Nadhani na wao wameliona hilo na ndio maana wameweza kunichagua.
Davina, lakini wenzako leo wamelia ukumbini. Wajumbe walichowafanyia. Wajumbe walichowafanyia kwamba wajumbe
Hapana, yani haitakiwi kulia kwa sababu mwisho wa siku wote ni washindi. Sema anatakiwa mtu mmoja tu, kwa hiyo hamwezi kuwa wote washindi, hamwezi kuwa wote namba moja. Kwa hiyo next time watapita.
Sasa kwa sababu mtu anakuahidi kabisa kwamba bwana mimi ndakupa, alafu baadaye kwamba unakuta Davina, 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 sijui kabati, kabati, lozi, lozi.
Nani sijui nani nani, alafu kwa mbali unakuta na wewe hiyo na wewe, alafu baada hapo inakatika Davina Davina Davina, na hao wajumbe wapo tu wanaangalia, na waliokuahidi inawezekana amekaa viti vya mbele, wamekaa viti vya mbele na kuangalia tu. Mwisho wa siku unasema asanteni wajumbe. Lakini mimi
Mimi na
nafikiri kwamba hata huu mfumo wa kura za wazi kwamba unasaidia kuweza na wao wenyewe kuweza kuona.
ndio.
Huenda labda ingekuwa Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba kura zio zinapigiwa ndani, huenda wajumbe wasingeamini kilichotokea, lakini kwamba kwa sababu zinahesabiwa mbele yao, kwamba unafikiri kwamba kuna haja labda ya mbeleni huko kwamba labda chama kije na utaratibu kwamba kila mjumbe aandike, kwa sababu si ameamua kupiga kura za wazi, kwamba kila mjumbe aandike na jina lake ili kuweza kuwapata wajumbe ambao wanadanganya danganya.
Hiyo sasa itakuwa ngumu. Kwanza kiufupi ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuweka matokeo ya wazi, kwa sababu mtu pale unapotoka umeridhika, kwa sababu ingekuwepo tofauti, mtu akijikuta 0 0 0 anaweza akaona kama matokeo yamechakachuliwa, lakini pale unaona wazi na unaridhika, una sign kabisa, na watu wote walikuwa wameridhika. Kwa hiyo mimi namshukuru, yaani namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo, na natamani hii iendelee hivi miaka yote, ila swala la kusema wajumbe waonyeshe kura zao itakuwa tatizo.
Waandike majina. Waandike majina tu, yani kwamba sio amekuja labda amekuahidi kwamba atakupa kula, huyu amekuja amemwahidi atampa kula. Iandikwe tu nani, andika jina. Ili kwamba mwisho wa siku kwamba ijulikane kwamba hii kula moja ambayo amepata aliyekupa ni mtu fulani.
Yaani
Ili kwamba nani kama
sasa hiyo inaleta tatizo kwa sababu kila mtu ana roho yake, kwa sababu mwingine umeshamwahidi hivyo, alafu baadaye anakuja kuona kwenye kura jina lako ulomwahidi halipo, itakuwa tatizo jingine hilo.
kwamba pressure sasa atakuwa anaanguka wajumbe, sio mgombea, kwamba bwana kwamba simo na hela na pesa nilichukua ama simo kwamba na huyu nilimwahidi kumpa kula, kwamba anayeanguka pressure anakuwa sasa mjumbe, sio mgombea tena. Lakini nafikiri Davida kwamba sisi tuweze kukushukuru sana Davida. Kwanza umeweza kuwatoa kimasomaso wasanii,
Ndio, nashukuru sana.
yani wasanii wa Bongo Movie akina Magumashi wa Iringa ambao, lakini pia bosi wa wasanii wa Bongo Movie Bwana Steve Nyerere Mpoki ambaye aliambulia Joketi kwamba wewe umeweza kuwatoa kimasomaso kwa kuona kwamba umefunika, kwa sababu ulikuwa na watu wengi mpaka bwana mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kwamba ameonyesha kushangaa sana.
Ndio. Sawa, ndio.
Huyu Davida, inawezekana Davida wewe Iringa wanakufahamu sana na Watanzania wanakujua sana kazi zako ama namna ulivyoweza kujieleza, kwa sababu namna yako ulivyotumia kuweza kujieleza, naona mbinu Davida.
Yeah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana Watanzania na wapiga kura wote, lakini pia waendelee kuniombea ili na huko unakoenda basi niweze kushinda kwa kishindo kama ilivyotokea jana.
Na Vida, sisi Matukio Daima tutaendelea kufuatilia hatua ya kwako siku hadi siku, lakini pia kuweza hata kutembelea NGO yako na kuweza kuambia Watanzania hizi ndio shughuli za Davida ambazo ameendelea kuzifanya ama anazifanya, ili kwamba muweze kuona matunda haya mema na wakazi wa Iringa wasijutie kuwa na mbunge msanii wa filamu.
Sawa. Sawa.
Na nakumbuka swali ambalo
Sawa, nashukuru sana, karibuni sana sana.
ulipata kuweza kuulizwa ukumbini kwamba wewe utawasaidia vipi wale mabinti wetu ambao nao wanatamani kuwa kucheza movie mbalimbali, na labda tu kwa faida ya mtazamaji wangetaka kuweza kujua nini mchango wa kwako Davida kwa wasanii hasa wa mkoa wa Iringa na Watanzania kwa ujumla.
Ndio. Yeah. Yeah. Asante. Yaani hicho kitu kilikuwa katika mawazo yangu muda mrefu sana, na ilikuwa kifanyike mwezi wa 4 mwaka huu. Nilikuwa nataka niandae tamasha kubwa ambalo litakutanisha watoto wenye vipaji wa mkoa wa Iringa, sio tu wasanii wa filamu, lakini pia kwa upande wa muziki na yani filamu na muziki. Lakini bahati mbaya gonjwa la corona likaharibu mipango yangu, lakini ni kitu ambacho kiko kwenye mawazo yangu. Nitafanya tamasha ya kutafuta vipaji vya watoto ambao wana vipaji vya kuigiza na kuimba kwa mkoa wa Iringa. Nadhani Mungu akipenda mwezi wa
Kwamba hatua ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kuweza kuirejesha baraza la nini, baraza lenu la sanaa
Ndio. Ndio.
kuweza kulipeleka katika Wizara ya Habari, unafikiri itakuwa na tija kiasi gani kuona kwamba sasa wasanii mnathaminiwa zaidi katika shughuli zenu?
Yeah, tunamshukuru kwa sababu mpaka ameamua hivyo ni ametuthamini Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na ni rais ni mtetezi wetu kiukweli, kwa sababu amekuwa akiona tatizo kwenye sekta fulani basi lazima ataingia kuiweka sawa. Kwa hiyo na imani kwa sasa hivi tutaenda vizuri na hiyo wizara mpya ambayo tumehamishiwa. Kwa hiyo tuombe Mungu, na mimi kwa kupitia wizara basi nitafanya kazi na wasanii wa Iringa na nitaweka wazi tu very soon.
Asante sana Davida, lakini tuwashukuru sana wajumbe na tuwashukuru tena wajumbe ambao tutakwenda kukutana nao. Labda wajumbe oye!
Ndio.
Wajumbe.
Oye.
Haya, asante sana Davida.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Wajumbe. Usiombe ukutane na wajumbe. Wajumbe roho mbaya. Wajumbe roho mbaya wanakuchinja huku wanakuangalia usoni. Na unavyoongea ukisema oye na wanakuambia oye, mkutane sasa kwenye kile cha kupigia kula pale kile kizimba. Yaani mjumbe amesahau yote mlioongea. Mjumbe, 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 mjumbe. Mlichomfanya jamaa wangu Steve. Steve kama nakuona. Na wale ulisema Steve wewe ndio kiboko kabisa wa Msigwa, lakini wajumbe walivyokukarabati Steve. Sita. Sasa sita Steve, wewe kulikuwa na haja kweli ya kufunga safari kutoka Dar kuja Iringa kula sita? Sita. Yaani moja amekaa hivi, Steve amekaa hivi moja. Yaani wanaita nani? Jessica Msambatavangu. Jessica Msambatavangu. Na Steve alikuwa anasema Jessica mimi hawezi kunipita chochote. Jessica Msambatavangu. Jessica, Jessica, Jessica. Nguvu. Chengula, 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 siwi nani nani nani? Fadhili Ngajilo, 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 Ibrahim Ngwada, Ngwada, Ngwada kwa mbali. Steve basi anatoa nani? Anatoa shavu hivi kiunyonge. Baadaye rundo lilikuwa hivi, limekuja hivi, kamekuja hivi, kamekuja hivi. Jamaa anakula tano. Kwa mbali kama Mungu alimuona vile Steve. Anaangalia mwenzake wa pembeni ameshika rundo hivi Jessica. Huku Chengula ameshika hivi. Huku nani? Fadhili Ngajilo watatu ameshika hivi. Huku wa nne Ibrahim Ngwada ameshika hivi. Yes, Steve ameshika vikula sita tu. Wajumbe. Wajumbe. Steve karibu tena. Hii ndio Iringa. Mtazamaji, hadi kufikia hapa basi tumefika mwisho. Niwashukuru sana wajumbe. Niwashukuru sana wajumbe kwa kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao hapo jana katika matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo tulikuwa tukirusha kutoka ukumbi pale wa Sabasaba wa Chama cha Mapinduzi, ambao waliweza kushinda. Rose Tweve ambaye aliweza kuongoza ubunge wa viti maalum, lakini pia Ritta Kabati ambaye naye aliweza kuongoza, na hivyo wale wabunge wawili wa viti maalum mkoa wa Iringa kwa kuongoza kula, akiwa Ritta Kabati, akiwa Rose Tweve wa kwanza na wa pili Ritta Kabati. Lakini kwa upande wa kundi la wawakilishi wazazi, Nancy Nyarusi naye akiweza kuongoza akiwabwaga wenzake. Lakini kubwa kuliko ni huyu Jema Mdegela ambaye yeye kupanda kwenye kiti kwake ilikuwa shida. Yaani ukimuona Jema Mdegela kama ale Emoro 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 kama usishapata ule kanda ya nani ule Pepe Kalle, basi utamuona nani Emoro, ewe huyu hapa, hebu mcheki hapa Emoro anapopanda jukwani, Emoro anapo nani anapohangaika, lakini alipopata kura za kishindo. Na nimshukuru sana Jema Mdegela, pamoja na urefu wako kwenda chini, lakini umeweza kuwakilisha vyema kundi la walemavu. Jema umeweza kuwatoa kimasomaso waandishi, kwa sababu kitaaluma Jema ni mwandishi, ameweza kuwafuta machozi. Lakini pia hongera sana Tumaini, Dr. Tumaini Msowoya, umethubutu, umeweza kuonyesha kwamba upo, kura ulizopata si haba. Wapo wenzako ambao muda wote walikuwa heka heka, lakini wamepigiliwa mbali. Hongera sana Tumaini Msowoya kwa kuweza kuthubutu, naamini kabisa unafaa kuwa kiongozi. Lakini Jema akapata kuweza kuwawakilisha waandishi wote, ameweza kuungana bwana Festo Sanga kule Makete kuweza kushinda. Mimi hadi kufikia hapa tumefika mwisho kabisa. Asante sana tena wadhamini wetu Iringa Sunset Hotel kwa kuweza kudhamini kwa siku hii ya Ijumaa kipindi hiki cha magazetini hii leo. Asante na kwaheri.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.